Wingu la simanzi lilitanda eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 25 kupoteza maisha yake ndani ya kiwanda kimoja eneo hilo. Caleb Otieno anasemekana kuteleza na kutumbukia ndani ya mashine ya kuzalisha kawi.
Alikuja kazi at around midday, nimepata ripoti kuwa amepata accident. Wakati nimefuatilia nikakuja mpaka hapo, nikakuta amepata accident na akakufa. Kufuatilia zaidi tukaambiwa alikuwa anafanya kwa boiler. Tunapewa information kuwa ni kama aliteleza akaingia kwa boiler.
Tukio hilo lilisitisha operesheni ndani ya kiwanda hicho kwa muda. Kulingana na familia ya mwenda zake, hawajapokea mwili wa Caleb kufuatia ajali hiyo.
Mwili haiwezi patikana, tunaambiwa temperature ya pale inakuanga very high, so mwili already imesiagwa, imeisha, so there is nothing we can get. Tumejaribu kuongea nao if we can get even just a single part of the body so that we may prepare burial process. Wakatuambia for now nothing can be, we can get nothing.
Na ile imetusangaza sana sana, imenisangaza sana hapa Kenya. Ati kuna pahali mtu anaweza fanya kazi lakini aanguke mpaka akose kuonekana tena. Yani ukose mtu akiamuka asubuhi na ukose kuona tena kwa maisha yako. Yani hakuna mtu. So hiyo ndio imenishangaza ni wanaweka kama security, wanaweka aina gani ya risk nini ya wafanyikazi.
John Agwambo, ndugu yake Caleb, amefichua kuwa walipata habari ya kifo chake kupitia wenzake, ila kampuni hiyo haikueleza familia ya mwenda zake kuhusu tukio hilo.
So sisi kama familia tumeenda pale, tumeona ni area very dangerous. First thing, juu anafanya juu na chini ni kama boiler, wanachukua chuma wakirusha. Kwa hiyo process ndio ndugu yangu ambaye anaitwa Caleb aliteleza na ameishia pale. Kampuni unajua obvious lazima wadefend upande wao, ndio na upande wa safety already tumeenda pale, iko mbaya. Watu wamekuja kutoka Dosh Thika branch. Already tumeongea nao, wakatuambia pia they are not allowed to give us any information for now.
Company hawajawaeleza hata hawajawapigia. Tumepigia tu na rafiki ambao walikuwa wanafanya naye. So tuseme ni kama huyo kama angepiga na mtu pia huwezi ukaona, si angepotea tu hivyo, kwa sababu hakuna hatua yoyote factory alichukua hata kuarifu wa familia kitu imefanyika hivi.
Familia hiyo sasa imevitaka vitengo vya usalama kuingilia kati na kubaini matukio kamili yaliyopelekea kifo cha mwenda zake. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.